Pole kwa familia, wanandugu na watu wote ambao wamefanya nao kazi. Kwa picha na kwa idadi ya miaka na kwa historia fupi, bado ni mtu alikuwa anahitajika. Anahitajika kwa upande wa familia kama baba, kama mme, lakini anahitajika kama mtoto, na bado anahitajika kama mtaalamu katika ofisi ya Wizara ya Viwanda na Biashara alikuwa anafanya kazi. Wakati wa Mungu ndio wakati wote, kila goti inapigwa na kila jicho na ulimi unakiri ya kwamba Mungu ameamua. Nasi tunaungana naye mtakatifu aketie mahali pa juu ya kwamba wakati wa Shadrack umefika, hatuna budi kusema bye kwake. Niendelee kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kuishi katika umoja na udugu, na tuendelee kumtanguliza Mungu katika kila tunachokifanya, ili siku ya safari yetu itakapotimia, nasi mwendo wetu tuumalize vizuri, wakati imani tukiwa tumeilinda.
Mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati mbaya sana. Huyu kijana tulikuwa tukimtafuta tufanye kazi naye, alipofika ofisini sikuwepo, lakini alipofika ofisini akaanza kazi mara moja. Land learning wanasema. Alikuwa kanda ya Ziwa akitembelea maeneo yote ya kujenga viwanda, akitembelea miundombinu yote inayojengwa, akizoea mazingira. Akiwa njiani anarudi, wamefika Katoro Geita, ndipo ajali ilipotokea. Na kwa wale wanafamilia tuliokuwa tukiwasiliana, ulikuwa ni wakati mgumu, kwa sababu yeye alikuwa na naibu katibu mkuu wake, bosi wake ndani ya gari. Lakini wakati huo huo mimi sikuwa na katibu mkuu, sikuwa na naibu katibu mkuu, kwa sababu yalikuwa yamefanyika mabadiliko na waziri huwa ana maamuzi ya kiutendaji haya. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo tukawajibika kuhangaika kwa namna yoyote kuweza kuwaleta kwanza wale wengine, kwa sababu katika gari zima wote walipata matatizo, na kuna mtu mwingine bado yuko hospitali Geita, hawezi kutoka hospitali. Kuwakimbiza hao wengine waje Muhimbili kwa cheka. Niwashukuru wote ambao wametusaidia. Kipekee niwashukuru watu wa Wizara ya Mali Asili, waliweza kuwaairifti hawa vijana au watendaji wengine kwa ajili ya kuwahi check up. Mmoja akawa amezuiliwa abaki kule. Lakini niwashukuru watendaji wangu wa wizara ambao walijikusanya kwa namna yoyote ili kuhakikisha kwamba Shadrack analetwa Dar es Salaam ili watu wake wamuone. Kama ningekuwa na maamuzi mimi nikaamua nimpeleke kwetu Bunda, sijui ningeomba samahani ngapi ili umma huu unielewe. Niwaombe rafiki zake na Shadrack, jaribu kumuishi. Mumuishi Shadrack, alikuwa ni mfano mzuri. Mimi nilikuwa na mani aunt namtafuta. Mnajua jukumu letu la wizara yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji ina mambo mengi, lakini inahitaji kuwasiliana, inahitaji kuelimisha. Ndo pengo au ndo timu tulitegemea yeye afanye kazi. Baba mchungaji, nawashukuru sana kwa neno. Si wakati wa maneno mengi, tutaendelea kushikiana na familia mpaka tumfikishe nyumbani. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Shadrack alikuwa ni rafiki yangu sana, tulikutana wakati huo tukiwa waandishi wa habari. Lakini neno lako mchungaji, hata kama umezungumza kidogo, lakini nataka nikuhakikishie tumelielewa na limetuingia. Na pengine mimi kwa dakika moja tu nikuoneshe kwamba nilivyoelewa. Ninaelewa kuna falsafa moja inasema uhai wa mwanadamu hauangalii kaishi miaka mingapi, lakini unaangalia ametoa mchango wa kiwango gani wakati wa uhai wake. Ukiangalia historia na wasifu wa kaka yetu mwenzetu Shadrack, utaona ni namna gani Mungu alivyokuwa anampeleka.
Alivyokuwa akijibidiisha na Mungu alivyokuwa akimnyanyua, nafasi alizoshika, kazi alizofanya, taasisi mbalimbali alizopitia, na mpaka umauti na leo tulivyokusanyika kwa wingi hapa, ni ishara ya kwamba Shadrack sio swala amezaliwa 74 amekufa 2018, bali ni swala la kielelezo cha kuonesha ametoa mchango mkubwa katika nchi yake, ametoa mchango mkubwa katika jamii yake, ametoa mchango mkubwa katika familia yake. Na kwa namna viongozi wa kiroho walivyotueleza wasifu wake, bila shaka na kwa Mungu nako atakwenda kupokelewa kwa sababu alikuwa ni mtu mwema.